Ikiwa ni Jumamosi tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa 8 2019, tukukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga Sports Club Rollers ngoma ngumu leo, Manara awapa ujumbe mzito mashabiki Simba. Na habari nyingine nasema Simba UD Songo hapatoshi Beira, na Bakari Shime asema tuko gado kulipa kisasi fainali, ni fainali ya COSAFA. Na EPL katika soko la usajili wa majira ya joto 2019 2020. Habari zote tutazisoma katika ukurasa wa 19, lakini habari hii ya EPL katika soko la usajili wa majira ya joto 2019 2020 utaisoma katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima ambalo linapambwa na habari picha ya golikipa namba 2 wa Dar es Salaam Young Africans na kocha Mwandila wakiwa katika press conference pamoja na wale viongozi ama makocha wa timu Township Rollers kwa ajili ya kuelekea katika mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Huyo akiwa ni Ramadhan Kabwili akiwa amechukua nafasi ya captain wa timu. Gazeti Uhuru kwa Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga mzigoni leo. Na wachezaji ambao hawachezi kwa siku ya leo ni kipa Aishi Manula na Ibrahim Ajibu ni miongoni mwa watakaokosekana katika mchezo dhidi ya UD Songo wakati Simba ikishuka huko nchini Msumbiji. Habari nyingine nasema Yanga Selcom wamalizana. Na habari nyingine nasema trilioni 3.9 zatumika usajili EPL. Na habari nyingine nasema picha ya Mponza Dybala, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na David Luiz alipuka. Kwa nini alipuka? Basi ni gazeti lako la Uhuru Weekend uweze kufahamu kwa undani zaidi katika ukurasa wa 22. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba Yanga kimataifa zaidi. KMKM ya kamia kuifunga Di Agosto, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema uhondo ligi kuu England kuanza leo, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema beki Yanga atua Marekani, ni Shaibu Ninja huyo akiwa ametua kwa LA Galaxy ya Marekani. Na gazeti Mtanzania likipamba na habari kubwa nasema wamepania. Ni kina nani hao wamepania? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti hili likipambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba Sports Club wakifanya mazoezi huko nchini Msumbiji wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya UD Songo. Na habari nyingine nasema Magwire awafunika hawa kwenye usajili. Kina nani hao? Basi nunua gazeti lako ili ujisomee katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti Mtanzania. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba yatikisa Msumbiji, kikosi hadharani huku ikiacha 8 da. Uongozi waangukia mashabiki wao kuishangilia Yanga leo. Habari nyingine nasema Yanga Township Rollers zatishana. Na habari nyingine nasema Luiz asema sababu kutimka Chelsea kutua Arsenal. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema ligi ya mabingwa Afrika tukutane uwanja wa Taifa, kitimtimu ligi ya mabingwa Afrika 2019 2020. Hapa kukiwa na takwimu za Township Rollers na ule upande wa Yanga, vile UD Songo na Simba Sports Club. Utaweza kuona takwimu zao hapa katika gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine nasema EPL gari ndio linawaka. Na habari nyingine nasema AFCON ya muibua Kikwete. Ni gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari kubwa hizo tatu. Tukiachana gazeti Mwananchi, basi gazeti jingine ni gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema kanyaga kanyaga. Hapa kukiwa na rangi nyekundu na rangi ya njano ikiwa inamaanisha Simba na Yanga. Hapa kuna nasema kanyaga kanyaga, Yanga versus Township, Simba versus UD Songo. Yanga ni saa 12 kamili, wakati Simba ni saa 11 jioni. Ni kufa au kupona ligi ya mabingwa Afrika, vikosi hadharani, shikalo out. Na habari nyingine nasema Tanzanite yatamba kutoa ubingwa COSAFA. Na habari nyingine nasema Sane balaa la mkuta nje miezi 7.
Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa na pambo na habari kubwa nasema hakutakiwa Sosha afunguka mengi ya Lukaku, Rashford, Sanchez wapewa mzigo. Na habari nyingine nasema AJ and Ruiz Jr kupigana Saudi Arabia. Huyo Anthony Joshua ndio AJ. Na habari nyingine nasema Sane Balala mkuta nje miezi 7. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema mziki wa Sibomana Balinya na kuambia lazima wapigwe. Hapa kuna kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, golini akisimama Metacha Mnata, akilindwa vyema na Boxer, Lamine Moro, Alisonso, Marcelo. Na katika upande wa viungo watakuwepo Tshishimbi, Mo Banka, Feitoto. Na katika ushambuliaji watakuwepo watatu ambao ni Ulihob, Balinya pamoja na Sibomana, na formation ikiwa ni 4-3-3, ikiwa chini ya kocha Zahera kuanzia majira ya saa 12 jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Yanga ikipiga dhidi ya Township Rollers leo Jumamosi. Habari nyingine katika gazeti nasema huku Kagere kule Kahata mnaponaje? Na habari nyingine nasema Shikalo Mustafa majanga Yanga, Arsenal mpya chezea mbali. Na habari nyingine nasema katika gazeti hili Haruna amtia pressure Kaseja. Habari nyingine nasema maisha ya kesi huruma tupu. Namna gani tena hiyo ikiwa ni exclusive, utanunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua maisha ya kesi yanavyotia huruma. Kwa sababu gani? Basi magazeti yako hili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema EPL kesho Jumapili ni Man United versus Chelsea kuanzia majira saa 12:30 jioni. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa nasema walete utamu wa EPL umenoga mapema. Na tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 9, Wilfried Zaha asubiri dili la kutua Chelsea mwakani. Basi hilo gazeti la Mwanaspoti ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 8 2019. Kabla tujaondoka, tutazame kidogo tu katuni zile za katuni katika magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza ikiwa katika gazeti hili la Bingwa. Hapa yupo Mwagito. Mwagito akiwa anaongea na mke wake. Huyu mke wake anamwambia, mume wangu umesema unakwenda Njombe kwenye harusi ya Yona. Sasa mbona umevaa jezi za refa? Wakudata anajibu nasema, na sia kuna kuwaga na rafu sana wakati wa kugawa bia. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuvaa hizo jezi zake za urefa ili akawe msimamizi. Haya bwana. Na katuni nyingine hapo katika gazeti la Tanzania Daima, katuni ya Wakudata, yeye hapa akiwa na mwanamke, mwanamke akiwa anamwambia, mbona umebadilika sana siku hizi? Wakudata akiwa na manundunundu yake kichwani na plasta, anajibu anasema, kwa nini? Mwanamke anamwambia, hutaki kunisikiliza kabisa. Basi Wakudata anajibu anasema, kwani wewe redio? Basi hayo ndio majibu ya Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 8 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumamosi njema, na basi vile vile tutakie kila la heri timu zetu za Tanzania Simba na Yanga ziweze kuibuka na ushindi siku ya leo katika michezo yao ya CAF Champions League. Asante sana na Jumamosi njema.